Hali namna gani? Hali namna gani mpenzi mtazamaji na mfuasi wetu wa runinga ya Kishazi. Leo hii tunaleta kipindi hiki mubashara kutoka chuo kikuu cha KAG jijini Kajiado ambapo tumehudhuria kongamano la Chawakama Kenya. Nikisema Chawakama namaanisha chama cha wanafunzi wa Kiswahili vyuo vikuu Afrika Mashariki. Hili ni bewa la Kenya. Tumekuja kongamano ambalo labda wenzetu watatuambia kauli mbiu ni ipi ya kongamano hili. Karibu, jina lako nani kwa?
Jina langu ni Brian Otieno, mwanafunzi katika chuo kikuu cha Rongo. Kauli mbiu ya kongamano lilikuwa Kiswahili katika mtaala wa elimu ya kiumilisi.
Asante sana. Kiswahili katika mtaala wa elimu ya kiumilisi, kumaanisha kwamba hapa tunajadili na kudadavua mambo hasa yanayojihusisha na mtaala mpya wa kielimu ambao ni wa kiumilisi. Na siku ya leo labda tangu ufike hapa na baada ya kutagusana na mandhari tofauti tofauti, unaweza kumwambia nini yule ambaye amekosa kongamano? Je, wewe unaweza kumwambia nini?
Nitasema ya kwamba kongamano limekuwa la kufana, sababu ni kwamba vyuo vingi vimeweza kuhudhuria kongamano hili, na nitawaambia kwamba tumepata mengi, na wale ambao wanafuatilia kwenye mbashara mambo bado ni mengi, sababu kuna vyuo vikuu vingi tu ambavyo tunatarajia kuweza kuendelea kuwasilisha kazi zetu ambazo zinafungamana na kauli mbiu la kongamano hili.
Asante sana. Vile vile kuna wale ambao labda wangependa kujua umuhimu wa wewe kuja kwenye kongamano hili, kwa maana leo katika kipindi chetu cha Kurunzi ya Lugha mada ya leo ilikuwa kwamba umuhimu wa makongamano katika wanafunzi wa Kiswahili hasa wa vyuoni. Wewe unaweza kusema kwamba umuhimu wa wewe kuja kongamano hili ni upi hasa?
Asante sana. Kongamano, kwanza kabisa mimi nitasema kwamba kongamano limekuwa lenye manufaa sana kwangu, maana limekuwa ni mtandao ambao umenifanya angalau kutagusana na watu kutoka sehemu mbalimbali nchini Kenya, na kutokana na hiyo nimejifunza mengi tu kutoka kwao. Na tukiangalia tu katika mtaala huu hatujikiti katika masomo bali tunajikita katika vipaji, na hivyo basi nimeweza kutagusana na wale ambao ni waandishi na wamenipa mshawasha wa kuendelea na kazi za uandishi.
Shukran sana. Nimependa hapo uliposema kwamba umekupa mshawasha wa kuendeleza kipaji hasa labda uandishi ama utunzi wa mashairi, na hilo labda nafikiri ndo lengo kuu la kongamano hili, kwa sababu elimu ya kiumilisi ni elimu inayoshinikiza wanafunzi wawe watendaji zaidi ya kushika mafunzo au masomo ya kinathari. Shukran sana. Labda niwakaribishe wenzako pia watuelezee labda kwa kutaja jina, tuambie waitwa nani, chuo kipi, alafu tuambie kwa mtazamo wako unaona haya makongamano yanastahili au hayastahili na ni kwa sababu ipi?
Shukran kwa kunipa fursa hii.
Naam.
Jina langu ni Kamau Simon kutoka katika chuo kikuu cha Rongo.
Naam. Naam.
Nimefurahia kuhudhuria kongamano hili na kujibu swali lako.
Naam.
Ni kweli kwamba makongamano kama haya ama kongamano kama hili linafaa kuendelea kuwepo. Hivi kwamba ile tamaa ambayo mtu alikuwa nayo ya kupatana na wale waandishi ama wale ambao wamebobea katika lugha hii ya Kiswahili inakupa fursa ya kutagusana nao, na pia unaweza kupata ya kwamba katika rika hili langu ama katika umri wangu mdogo imenifungua mawazo kwamba ninaweza andika vitabu na iweze kuwa njia moja ya kupata riziki.
Naam. Naam.
Pia kupitia katika makongamano kama haya tunapata kutagusana na wanafunzi wengine kutoka vyuo vingine, na pia ni njia moja ambayo inanikuza na inanipa nguvu ya kuendelea na Kiswahili, inanikuza katika hii lugha.
Aha, shukran sana na napenda natamani uwape ujumbe wale ambao labda umewaacha kule shuleni. Unawapa ujumbe upi ambao labda utawapa mshawasha pia siku moja watamani kuja kwenye kongamano?
Wale ambao labda walikuwa na matamanio ya kuja na hawakuweza, ujumbe wangu kwenu ni kwamba angalau kongamano linalokuja mjaribu ya kwamba muweze kuhudhuria, Kwa maana tunapata kujifunza mengi, mambo ni mema huku, kuonana na wanafunzi wengine, kupata mandhari mengine mageni mapya. Yaani ni kitu nzuri, unapata kuburudika, tunakuwa na ile furaha.
Asante sana, nashukuru sana. Labda nitaweza pia kuzungumza na mwenzako hapa ambaye labda atatueleza jina lake nani, na ningependa utuambie kwamba iwapo utapata nafasi ya kuzungumza na waandalizi wa kongamano hili, jambo moja tunaweza kuambia nini?
Naam, asante sana kunipa fursa hii, nashukuru. Kwa majina anaitwa Justin Roichi, kutoka mwanafunzi wa chuo kikuu cha Rongo.
Naam.
Naam, kulingana na swali lako uliloniuliza kwamba iwapo ningepata nafasi ya kukutana na waandalizi wa kongamano hili, si ndivyo? Naam, langu ni kwamba ningepata fursa hiyo, yani ningeshukuru sana, maana mwenyewe natamani sana kukutana nao kama vile tuliokuwa nao hapa wale waandalizi wa Radio Maisha, Radio 47, na hamu sana kukutana nao, maana mimi mwenyewe pia na hamu ya kufika huko kwenye majukwaa kama ya redioni huko, niweze kuhudhuria huko. Hilo ndio ambalo nalipenda kufika huko.
Aha, napendezwa sana na unavyosema kwamba unatamani sana wakupe nafasi ufike mpaka walipofika wenyewe. Na hilo linatupa nafikiri linatupa mwelekeo mzuri sana. Tunapohudhuria makongamano kama haya, inafaa mwisho wa siku tuwe na mioyo ya kutamani tena kuhudhuria makongamano kama haya. Nafikiri huo ndo mwisho wa makala haya. Niite Abu Malenga Mkalitusi. Shukran.